Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 1 Novemba, na tunaona katika ile ibada ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi, tunaona Bwana akasema nasi kwamba ni mwezi wa utukufu, na kama haujaisikiliza ile ibada itabidi uende ukaisikilize, na tutaenda kumuona Bwana katika utukufu wake, lakini pia tutaenda kumuona Mungu akiendelea kusema na maisha yetu. Na tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, kwa sababu ni siku ya kwanza ya mfungo wetu, na mfungo huu ni wa siku 21 na leo ni siku ya kwanza. Tunamshukuru Mungu sana, lakini zaidi tunaenda kwenye ibada ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, ambapo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani kumshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda. Na tutakuwa katika mfungo wa siku ya leo tukienda katika toba. Tutamwambia Mungu aturehemu, lakini tutamwomba Mungu atutie nguvu. Katika mfungo wa siku 21 tunahitaji nguvu za Mungu zituongoze. Tunahitaji damu ya Yesu itufunike. Tunahitaji kwa jina la Yesu tuweze kufika katika zile siku 21 za mfungo kwa ushindi. Kwa hiyo tutaiitia damu ya mwana kondoo siku ya leo tutakase, tutaita msaada kutoka patakatifu, tutiwe nguvu na tuweze kufika katika ushindi wa hizo siku 21. Na tutasoma ile Zaburi ya 51, tutasoma Isaya sura ya kwanza, tutaona vile ambavyo tunaingia kwenye toba na kumlilia Bwana kwamba turehemu, atutakase. Kwa maana Mungu ni Mungu wa utakaso, Mungu ni Mungu wa rehema, lakini anataka watu wake wajitakase kwanza kabla ya kusogelea uso wake. Tunaenda kujitakasa leo kabla ya kwenda kusogelea uso wake. Kwa hiyo tunapoenda katika kuufungua mfungo huu, tutaenda kuanza na toba, tukimwambia Mungu turehemu, tunahitaji kutakaswa na nguvu zako, tunahitaji kutiwa nguvu kwa damu yako, tunahitaji neema. Kwa hiyo tutatembea katika ushindi wa namna hiyo, na tutaomba kwa pamoja mahali hapa, toba ya pamoja, tukiwa tunafungua mfungo wetu. Na baada ya hapo tutaendelea kupita kwenye Biblia kuangalia mistari ile ambayo inakupeleka kwenye toba. Siku nzima tutakuwa tunaendelea na toba. Ni vyema sana kujua siri iliyojificha kwenye toba, kwa sababu Biblia inaeleza dhahiri kabisa ya kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima uso wa Bwana uwe pamoja nasi. Na tunaona Biblia inasema dhambi zinauficha uso wa Mungu hata ashindwe kutuona wala hata kutusogelea. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 59 na ule mstari wa pili au wa kwanza, anzia pale, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Tunaona dhambi zinavyoweza kwenda kuuficha uso wa Bwana. Na ndio maana Daudi alipomtenda Mungu dhambi, alijua ya kwamba anatakiwa kutengeneza haraka ili aweze kukaa na uwepo wa Bwana. Na ndio maana akaenda mbele za Bwana kwa toba, akamlilia Mungu kwa toba. Tukisoma ile Zaburi ya 51 mstari kuanzia wa kwanza, anasema E Mungu, ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Mstari wa 5 anasema tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tunaona kabisa Bwana anaendelea kusisitiza kupitia maandiko toba ambavyo ina nguvu ya kuto kumtenga mtu na uso wake, na wala roho yake mtakatifu isimuondoke huyo mtu anayeenda mbele zake kwa toba. Lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli. Tukisoma katika kile vitabu vya kitabu cha mambo ya Walawi, anawaambia wajitakase, anaeleza kwa habari ya utakaso. Tukisoma kitabu cha Kutoka, anawaambia kwa habari ya utakaso, kwa maana ya kwamba wajitakase ili aweze kukaa katikati yao, ili aweze kusema nao. Anampa maelekezo Musa, anaambia waambie wana wa Israeli wajitakase ili niweze kukaa katikati yao, ili niweze kusema nao. Na sisi Bwana anatutuma tujitakase siku ya leo ili aweze kukaa pamoja nasi, ili aweze kusema pamoja nasi. Mimi ninajua wapo watu ambao mmefunga kabisa siku ya leo, lakini yamkini wewe ambaye hujajiandaa kufunga siku ya leo, endelea kujitakasa, usikae kimya, endelea kujitakasa ili tutembee katika wingu hili kwa pamoja. Mungu wangu akubariki sana. Lakini tukija katika ibada ya leo, tunaenda kumshukuru Bwana kwa vile ambavyo amekuwa mwema kwa wiki hii nzima. Ni desturi yetu huwa tunaenda mbele za Bwana kwa kushukuru, tunaenda mbele za Bwana kwa kushukuru. Na tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 10, sura ya 100, anasema hivi mstari wa kwanza na kuendelea: mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Tunaona tunaalikwa mbele za Bwana, lakini anaambiwa mlango wa kuingilia mbele za Bwana huwa tunaingia kwa kushukuru. Lango linafunguliwa mbele za Bwana mtu anapoenda kwa kushukuru, na ndio tunaijua hiyo ndio siri ambayo Mungu Yesu aliitumia alipokuwa akiomba ongezeko katika maisha yake, alipoenda kuomba ongezeko kwa ile mikate, alipoenda kutaka ufufuo kwa Lazaro, vyote alienda navyo kwa shukrani, kwa maana alijua lango la Bwana huwa linafunguliwa na kuachilia miujiza na ishara na ajabu kwa shukrani. Kwa tunaenda mbele za Bwana tukimshukuru Mungu, lakini tunajua mimi na wewe tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kama Biblia inavyotaka tushukuru kwa kila jambo. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu wiki hii, mimi na wewe tuongee leo. Kama sio Bwana aliyetutetea hadi alipokuja mbele yetu kutumeza, aliyetaka kutuangamiza, aliyetaka kutuua, aliyetaka kutupa ajali, ameshindwa, ameondolewa kwa aibu, ameondolewa kwa fedheha, kwa maana Bwana ametutetea. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, mimi na wewe tuongee leo. Kwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu, na Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tunaenda nayo kwa kushukuru, kwa maana kuyataja ya kwamba Mungu umenibariki hiki na hiki wiki hii. Lakini yapo mambo ambayo tunaenda kumshukuru hata kama hayajatokea. Unafungua milango, mwambie Bwana asante kwa mume mzuri uliyenipa, asante kwa mke mzuri uliyenipa, hata kama bado hujaja hayupo mchumba yoyote. Unavyoenda mbele ya Bwana kwa shukrani, unafungua milango ya watu kukuona kwamba we ni mke bora unayetarajiwa kuolewa, watu kuona potential yako kwamba we ni mume utakayepaswa kufaa katika familia. Unapoenda mbele za Bwana mwambia Mungu asante kwa biashara yangu, hata kama imefanya vibaya, unamwambia Bwana Yesu asante. Unapoenda mbele za Bwana kumshukuru, unafungua milango ya biashara hiyo, unatengeneza Mungu aingilie kati Biashara yako. Unapoenda mbele za Bwana, Mungu asante kwa afya njema. Hata kama unajisikia vibaya ndani ya mwili wako, wewe una uhakika unafungua milango ya afya njema na unaenda mbele za Bwana kwa shukrani, kwa sababu unafungua na kufufua vilivyokufa. Kama kuna jambo limekufa ndani yako, mwambie Bwana asante kwa ajili ya maisha yangu ya kiroho. Hata kama unaona yamekufa kabisa, spidi yako ya leo sio ile ya mwanzo. Mwambie Bwana asante, tunakushukuru wewe. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, Mungu anafufua vilivyokufa ndani yako, anaamsha jambo jipya tena ndani yako. Nataka tuende mbele za Bwana tumshukuru, tumwambie Bwana asante kwa afya uliotupa, kwa furaha uliotupa, kwa amani uliotupa, kwa maana kama si wewe Bwana uliyekuwa upande wetu, mimi niongee leo, unalitaja jina lako. Kama sio Bwana uliokuwa upande wangu, mimi Pastor Myamba na niongee leo. Adui alipokuja kwa njia moja, ukamwondoa mbele yangu kwa njia saba. Adui alipotaka kuniangamiza, ulimwaibisha. Kipindi mimi nimelala hoi fofofo kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana uliendelea kunipigania. Na kushukuru Mungu aliye hai. Unaendelea kumshukuru Bwana. Vile unavyoendelea kumshukuru Mungu, unaifungua milango mipya, unafungua milango ambayo haijawahi funguliwa hapo mwanzo. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unatambua ya kwamba kumbe ni Bwana aliyekutetea. Kwa hiyo ndani katika ulimwengu wa roho unapata mvuto katika kiti cha enzi, kwa sababu wewe ni mtu wa kushukuru. Na ukishapata mvuto ukapata kibali, unafunguliwa milango mikubwa kwenye maisha yako. Hautabaki kwa mtu wa kuhangaika kama unajua siri ya kushukuru. Hautabaki kwa mtu wa omba omba, hautabaki kwa mtu wa huzuni, hautabaki kwa mtu wa stress kama umejua siri ya kushukuru. Yesu ametufundisha siri ya kushukuru, akawaambia wale 10 walioponywa, mbona mmoja amerudi? Wapo wapi wale kenda? Unaona, Mungu anatupa siri. Yesu mwenyewe anaeleza vile ambavyo alikuwa ni muhimu kushukuru. Hata yeye maisha yake, aina ya maombi yake, kutaka mambo makubwa, alienda mbele za Bwana kwa shukrani. Kwa na sisi tunataka tuende mbele za Bwana kwa shukrani. Nataka tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa rehema na neema, asante kwa mafuta yako Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Roho Bwana uko pamoja nasi, unatupigania na kututetea. Baba, tunajiweka wakfu katika mfungo wa siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza. Tunaomba Roho Bwana uturehemu kwa rehema zako, ututakase kwa damu yako na utuoshe kwa hisopo yako. Utusaidie pia kuendelea na mfungo huu wa kujitakasa kwa kuomba toba. Utupeleke katika vilindi vya rohoni, tupate kwenda kuomba toba halisi ndani yetu, tukajitakase. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba ukatutie nguvu, utusaidie kutupa maelekezo zaidi kwa habari ya utakaso katika jina la Yesu. Lakini Mungu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi wiki nzima, umetupigania na umetutetea Bwana, umetusaidia Mungu aliye hai. Hatukustahili, lakini damu yako imetustahilisha, nguvu zako zimetustahilisha, jina lako limetustahilisha katika mambo mengi, e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako kwa shukrani, tunasema asante kwa wema na uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Tunakushukuru Bwana kwa matendo yako makuu umeyatenda ndani ya maisha yetu. Asante Roho Bwana kwa afya uliotupa. Asante Roho Bwana kwa amani uliotupa. Asante Roho Bwana kwa utetezi katika ulimwengu wa roho. Umewatetea watoto wetu, umetutetea sisi na familia zetu, umetetea kazi za mikono yetu, umekuwa pamoja nasi Bwana. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, tunakushukuru we Mungu wa kweli. Tunasema asante kwa matendo yako makuu, tunasema asante kwa ishara na miujiza yako katika jina la Yesu ulioyatenda ndani ya maisha yetu. Mungu uliye hai, hatuwezi kuyaeleza, ni mengi mno. Kama sio Bwana uliyetupigania, uliyetutetea, mimi na watu wangu tuongee leo. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, e Bwana, tunaomba rehema na neema, tunaomba kibali chako tena. Tunaposogelea malango yako kwa kushukuru, tupe kibali, tupate kibali machoni pako Roho Bwana, ili tuweze kupokea vyote vilivyosalia, tuweze kupokea vyote vilivyopelea katika maisha yetu. Baba, tunaomba ukaachilie hivyo katika hizi siku mbili za weekend zinazoenda Kuzifuata. Mungu liye hai, tunaomba upako wako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Tunalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako sasa ya shukrani kwa Bwana na utaiachilia vile ambavyo ndani yako Bwana anakusemesha ufanye nini, ndivyo ambavyo utaenda kuachilia. Basi utaiachilia sadaka yako kwa upendo na kwa hali ya kumpenda Mungu na kumwambia Bwana, kama si wewe basi mimi nisingekuwa hapa. Lakini kama ndani yako unaona ya kwamba ni kwa Bwana, ni Bwana ndo aliyetenda, usiache kutoa sadaka yako. Kama ndani yako unakiri ya kwamba kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nawe, yamkini ungekuwa umepotea, yamkini ungekuwa umepata jambo baya, basi lazima ushike sadaka yako umtolee Bwana. Vile ambavyo unaona umuhimu wa Mungu alivyokuwa pamoja na wewe wiki hii na vile ambavyo atamaliza na wewe weekend hii, vile ambavyo unaona umuhimu wake, ndivyo utashika sadaka yake. Basi ndani yako lazima sadaka itoke kwa imani na kwa moyo wa kupenda. Kama unaona ndani yako hakuna imani wala hakuna moyo wa kupenda, usijilazimishe kutoa sadaka. Sadaka lazima itolewe kwa imani na kwa upendo, sio kwa shuruti. Usitoe kwa sababu mchungaji amesema shika sadaka. No, no, no. Toa kwa sababu ndani yako Roho wa Bwana anakusemesha na unaona kabisa ni sauti ya Bwana inakupigia kelele humo ndani na kukuambia toa, toa, toa. Basi unashika sadaka yako unatoa, ujue ni Mungu anahitaji kwa ajili ya kutendea muujiza. Basi utashika sadaka yako utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.